Mwenyezi Mungu, haikuwa safari nyepesi, ilikuwa ni safari ngumu ambayo hatimaye leo tumehitimisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kutangaza ubingwa katika role ya ligi bila kupoteza mchezo. Tuna michezo mitatu zaidi ya kucheza kuweka historia ya kushinda pengine taji bila kufungwa kwa klabu yetu. Kwa hiyo hapa leo tunafurahi na furaha hii itaendelea. Tutakuwa na Polisi Tanzania ambao watakuja kutupigia saluti na makofi. Tutakwenda Mbeya ambapo tumekuwa confirmed kwamba tutapewa taji letu. Tutarudi tarehe 29, tarehe 26 hapa kutingisha mji wa Dar es Salaam. Alafu tutakwenda Arusha kwa ajili ya kucheza na Mtibwa Sugar na baadaye tutawasubiri hawa Coastal Union kwa ajili ya finali. Hapa leo Coastal Union tumemwambia kwamba tukitaka jambo letu huwa hatuna masiara. Na Arusha pia tunamwambia hizi ni salamu. Kule Arusha tunakwenda kufanya kweli sasa kile tunachokihitaji.
Leo umechukua ubingwa, lakini pia Mayele amesogea juu pale kwenye eneo la kuwania kiatu.
Sisi swala la Mayele haliko sana kwenye akili yetu, lakini tunaamini Mayele ataendelea kufunga. Kwa hiyo wale wanaomshangilia mtu mwingine waendelee tu kumshangilia kwa sababu wamekosa kote, wameamua washangilia watu wengine. Tunajua jana walishangilia sana, lakini leo wamenyamaza kwa sababu tumesawazisha na amesogea juu zaidi. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba mwaka huu tunataka kuchukua kila kitu kitakachohusisha kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mayele bado ana hat-trick yake moja kwa sababu kuna mtu amefunga hat-trick. Kwa hiyo tunataka Mayele katika hizi game tatu apige hat-trick moja ili awe amelipa ile nyingine. Kwa hiyo mwaka huu tutachukua kila kitu kwenye ligi.
Mmebakisha mechi tatu.
Na vipi kuhusu na Aziz Ki ile anaona kutambulishwa leo hapa?
Achana na Aziz Ki, achana na Aziz Ki saizi.
Mmebakisha mechi tatu. Nadhani itakuwa rahisi kumaliza bila kufungwa.
Sisi focus yetu sio kumaliza bila kufungwa, lakini tutajitahidi kucheza tushinde michezo yote au tumalize ligi bila kufungwa. Kwa sababu tumecheza mechi ngapi? 27 hatujafungwa. Iweje hizo tatu ndo zitushinde? Kwa hiyo tumekula ng'ombe mzima na hata huu mkia nadhani tutaumalizia.
Safari ya ubingwa ilikuwa rahisi kwa aina gani au ilikuwa na machungu kiasi gani?
Safari ya ubingwa haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana. Ngumu mno. Miaka yote hii miwili mitatu tulikuwa tunakosa, wenzetu walikuwa na viporo. Sasa hivi tunawaambia wana viporo viwili, lakini wewe umeshindwa kushiba wa kwenye sahani, utashiba ukoko? Kwa hivyo viporo viwili watakula, lakini hawatashiba.
Kuna project inakuja mbele ya uchaguzi, vipi? Tayari
Achana na uchaguzi, tusherehekee ubingwa. Njooni Jumatano tuhakikishe kwamba mnashuhudia waandishi wa habari na mnaonyesha Watanzania namna ambavyo polisi wataweka guard kutupigia saluti na makofi. Na baada ya hapo waandishi, twendeni Mbeya mkaone Yanga anavyokabidhiwa kombe lake. Yanga ndo story kubwa ya nchi katika kipindi hiki cha wiki tatu nilizozisema. Yanga anakwenda haya mambo mengine, sijui watu wameenda kuvaa helmet, sijui wamevaa nini, sijui reflectors, utafikiri wako barabarani usiku. Sasa tuachane nao kwamba
tayari sema uko tayari, mambo yashakuwa deal done. Kutoka mlikuwa
sisi hapa mambo yetu deal done hapa, tushachukua bingwa. Deal done huko, wacha wasemeseme, sisi tushachukua ubingwa hapa, hamna kingine.